Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Episodi za Royal Tour. Tayari ya kwanza imefanyika jijini Mwanza Rock City, na sasa ni tarehe 28 Dar es Salaam Mzizima. Tutakwenda kuzizima kwa anasema ameniambia tetemeko kubwa la mchezo wa ngumi, na hii nayo hapa mkononi nasema kwamba HB Sadik Promotion bado tunakata mbuga katika kusapoti juhudi za mama na Royal Tour, safari hii ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hii ni Royal Boxing Tour EP ya pili, vita masumbwi kati ya China na Tanzania. Ala, huyu hapa King Class Mawe Ibra Classic dhidi ya Xiao Tao Su, lakini wakati Man Park wa Bongo Nasib Ramadhani atapokea ugeni toka kwa Madiba Zolisa Bati. Lakini Fadhili Majiha mtu chuma mtu nondo atakipiga dhidi ya mwadhiri wa masumbwi toka Afrika Kusini, si mwingine ni Bongani Mahlangu El Professor. Lakini Stumai Muki mama na mama malikia wa kivita kutoka uwanja wa kivita dhidi ya ugeni toka India Lovely Shakur, wakati Leila Macho atakipiga dhidi ya Fatuma Njiwa. Shomari Milundi uso kwa macho uso na Nurdin Makame. Lukmani Ramadhani atakinukisha dhidi ya Antonio Mateth. John Chua dhidi ya Richard Mkude. Royal Boxing Tour kifurushi kamili. Tukutane ukumbi wa PTA 77. Hii haina mbabe, haina kupoa. HB Sadik Boxing Promotion, ringi itaongea. Bila shaka mfuatiliaji ameipata picha ya fight za tarehe 28. Kaka, hichi kifurushi kweli kimejaa.
Yeah, kimejaa.
Hichi kifurushi hakika kuna nyota nyingi sana hapo. Kuna nyota 3.5, kuna nyota 3. Ibra Classic 2.5, Si ndio?
2.5. Yeah.
Stumai Muki yuko hapa, si ndio?
Yes.
Tuna mabondia wa nje wenye daraja la kupigana kwenye mapambano ya kimataifa.
Ndio.
Fadhili Majiha.
Yeah.
Umesikia bwana, mtu umepewa huyu bwana.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Alafu sina mengi ya kuongea kwa sababu Bongani Mahlangu wanapenda kumuita profesa.
Ehe.
Naitwa Fadhili Majiha. Kazi anayo. Yaani Watanzania wakae wajiandae kuja kuangalia kitu kizuri. Yaani nawaahidi kabisa kwa sababu Bongani kashakuja hapa kashasumbua sana ndugu zangu. Imeniumiza sana. Kwa hiyo nitampokea vizuri na nitamuonesha mchezo mzuri.
Ndio.
Atarudi kwao kwa sababu sisi ndio tumempa sana. Sisi hao ndio tumewapa uhuru.
Afrika Kusini.
Yeah, kwa hiyo
Mzee kabisa.
asumbui uprofesa kwao. Mimi naitwa Fadhili Majiha.
Mara mwisho nakumbuka ni Ton Rashid, Haikuwa nzuri kwa Tanzania ile siku.
Yeah, Ton Rashid.
Ilikuwa Ubungo Plaza, I think so, kama sijakosea.
Yeah.
Pambano ambalo tulihisi tumeshinda lakini tulipoteza vibaya sana
Dakika za mwisho kabisa.
Kweli.
kabisa usiku ule, maana tukashinda kule nini kimetokea. Kwako sasa Watanzania wamekuona Mwanza na wame appreciate kwamba tunaye bondia kweli wa nchi wa kumpa bendera na kwenda kuipigania. Mfilipino tayari kaacha chenchi hapa. Anakuja Mwafrika Kusini profesa ambaye tayari ana rekodi ya kupata ushindi katika ardhi yetu hii. Sasa ni nini ambacho Watanzania wakijue? Yaani ni nini ambacho ukiacha kwamba utamkalisha, ni nini ambacho tutabaki nacho kama alama tarehe 28 pale PTA TMK ukumbi 77?
Alama ipo kubwa sana kwa sababu Waafrika Kusini si ndio tumewapa uhuru, tumewapokea, tumeweka Morogoro.
Ndio?
Kwa hiyo Bongani Mahlangu mimi naahidi sana Tanzania waje kuangalia kitu kizuri sana nitakifanya kwa sababu kwanza nina hasira mara tatu. Cha kwanza tumewapa uhuru, sisi ndio tumewapa nyimbo ya taifa.
Ndio.
Alafu isitoshe amekuja amempiga mdogo wangu Tony hapa. Imeniumiza sana, kwa hiyo ajipange.
Kwa hiyo ajipange profesa.
Ajipange sana. Yaani hapo inahitajika tu dua zao wa Tanzania waje kwa wingi kuja kutusapoti, ndio kikubwa hicho.
Ndio. Nyota 3.5 na nyota 3.
Yeah.
Yaani ni hapa ni Tanzania 1 na Afrika Kusini 1. Hapa ni matopu wa nchi mbili rafiki, nchi ndugu.
Yeah.
Watakwenda kukutana kwenye ringi, au sio bwana? Sasa ya wewe kwa mara nyingi ulikuwa unataka mapambano yenye hadhi hii ya nyota nyingi nyingi. Umepewa mtu sasa huyu.
Ni kweli.
Kwa maana yake tutegemea unamkalisha mtu alafu wewe nyota zake unakopa kidogo unaweka kwako ili tuendelee kupata bondia nambari 1 ambaye ana hadhi duniani.
Ni kweli kwa sababu hata mara ya kwanza nilipofika hapa nilikwambia napenda kucheza na mabondia walionizidi renki.
Kabisa.
Kwa sababu nikitoboa tayari nishasogea napotaka.
Ndio.
Kwa na imani kabisa ndio tobo langu. Napita nalo na parangana naye kwa staili yoyote.
Bwana, huyo ni Fadhili Majiha, bondia nambari 1 Tanzania kwenye viwango vya ubora. Ukichukua mabondia wote toka tuwe na taifa letu Tanzania, ana nyota 3, Akifuatiwa na Ibra Classic mwenye nyota 2.5 ambaye pia yeye tarehe 28 yupo. Lakini pia kinara kwa mabondia wa kina dada namzungumza Stumai Muki, na yeye pia atakiwasha tarehe 28 pale PTA akitoka kumgaragaza mtu Mwanza tarehe 30 Septemba. Stumai, umepewa Shakuri. Mimi wakati nakuwa kulikuwa kuna mastering ya Kihindi, Amitabh Bachchan, sijui Sunil Shetty, sijui Akshay nani yani, lakini Shakuri ipo hii katika mastering wa Kihindi wengi wa zamani sana. Sijui kama saizi bado wapo, maana kitambo siangalii sana.
Washakufa.
Washakufa eh? Sasa umepewa Lovely ambaye pia na yeye ni bondia wa kike, na nimeona mimi binafsi nimemfuatilia, namuona anafanya mazoezi, ana njaa sana. Watanzania unawaambia nini kuelekea tarehe 28 pale PTA Sabasaba?
Kwanza cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mwendelezo ni ule ule.
Naam.
Na kuwashukuru sana HB Sadek kwa mwendelezo wao.
Ndio.
Sijui walikuwa wamejificha wapi kwanza. Sababu hii ni bandika bandua. Hatupoi wala hatuboi.
Ndio.
Nachowaambia Watanzania wakae mkao wa kula, kwa sababu Stumai Muki ni bondia mzuri kabisa ambao watu wengi wananifuatilia kwa umakini na wanajua kazi zangu. So nimetoka Mwanza, nilianza Uturuki, nimekuja Mwanza, nimemalizia, nimekuja tena hapa.
Ndio.
Yani kwenye utawala wetu kabisa. Sasa nauli pale ni 500 tu kabisa. Sidhani kama Watanzania watakosa kuja pale PTA Sabasaba.
Ndio.
Na watakao kosa watakuwa Azam TV live, nadhani walipie kingamuzi chao.
Safi.
Tuko live kabisa. Kwa hiyo mwendelezo ni ule ule, mazoezi nafanya kuanzia asubuhi, yani ni laka tatu tena imekuwa kama chakula tunavyokula asubuhi, mchana na usiku, mazoezi ndio tunavyopiga.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikiongozwa kabisa na kapteni wetu hapo Fadhili Majiha Stopa, ni bondia mkubwa kabisa Tanzania kama unavyosema.
Ndio.
HB Sadek wamekuja hapa kutuletea mabondia, tuletewe mabondia wachovu wachovu. Mechi zote au buti zote, ehe.
Ndizi, nasema ndizi.
Nashukuru. Naambiwa lazima ukutane na mkali nayo ndio uwe mkali zaidi. Uwezi ukaletewa ndizi kila siku na wewe utakuwa ndizi.
Safi sana. Kweli.
Kwa hiyo kama hivyo kwa Fadhili Majiha, mabondia ambao wanakuja, nawaomba HB Sadek, mechi ambayo itakayokuja itakayofuatia, hata kama akiwa mtu na mechi na nyota 5 hata 4.5 amletee.
Ndio. Acha masiara.
Kwa sababu mimi namuamini kabisa, mwenyewe namuitaga mti mkavu.
Alafu kuna message moja juzi ulimtaja bondia gani kutoka si Mexico, kwa sababu hata ningepewa nani na naruka naye.
Naoya.
Bwana, kuna mtu alikuja kwenye Instagram page akaniambia, kaka mwambie Fadhili basi atuache basi. Kweli Naoya anamzungumza kwa sababu yupo kwenye redio anazungumza.
Hamna, yani hata nikiletewa na Oya, mimi napita naye vizuri tu. Nishakutana na miti mikavu sana. Wenyewe wanapenda kusema mfupa wa soko.
Na kweli mwanangu pale Mwanza nilikuwa namuonea huruma sana Mfilipino, nasema huyu pambano itaisha raundi ipi? Tena nasubiri liishe. Lakini yule pia naye ana mfupa wa samaki. Kwa hiyo Stumai Muki unasema kwamba ukiwa na kapteni Fadhili Majiha kwamba nategemea tarehe 28 wa Tanzania wataenjoy.
Kwanza nachowaambia ni wakae mkao wa kula, kwa sababu wanavyopanga wanavyofikiria sidhani kama itakuwa, kwa sababu kwa mimi ninavyomjua Fadhili, yani kwa Bongani kwa sababu ni mtu wa kupigana.
Yeah.
Sasa kitachomkuta atajua yeye mwenyewe. Yani wenyewe wanaita ni moshi bila moto.
Moshi bila moto.
Bila moto. Sasa utajiuliza.
Bwana mupe muruke, mupe muruke. Bwana nakuja kwako HB.
Yes.
Hatujasikia. Ndio tumekaa sasa, unajua tangu Septemba 30 tutasubiri hapa kuna mtu ataongea kitu hapa.
Yeah.
Labda basi jalipwa pesa au kuna hichi, kuna hichi. Fight ya Septemba 30 mimi binafsi kama mwandishi na nimetafiti sana, sijasikia chochote. Hii ina maana gani kwa HB kuelekea tarehe 30 Septemba kuelekea tarehe 28 ya Oktoba?
Sio huko nyuma tu, na hata huko mbele hutokuja kusikia.
Uliniambia siku ile hapa kwamba sisi tumekuja kikamilifu.
Hutokuja kusikia kwa sababu kipaumbele chetu cha kwanza tunapoongelea ajira, ajira ina maana ni kitu malipo. Huwezi ukasema unafanya biashara wakati utegemee kuwa umelipwa. Hao wanatumia nguvu, nguvu hazikopeshwi. Kwa hiyo ni bora mtu umwambie acheze kwa kiwango kidogo akubaliane na wewe, lakini uhakikishe unamlipa. Sisi tunatengeneza heshima ya boxing, tunatengeneza heshima ya yetu sisi kama HB. Kwa sababu lengo letu ni kutangaza utalii na kutangaza kukuza ajira. Kwa kipaumbele chetu cha kwanza ni hicho, kwamba watu walipwe pesa zao zile ambazo mmekubaliana. Si hivyo tu, kitu ambacho nikakwambia, hawa watu wamesafiri, hakuna ambaye amejilipia nauli. Hawa watu walikuwa wanakula huko walikokuwa, hakuna ambaye alikuwa anajilisha. Hawa watu walikuwa wanalala.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.